Simba wanafanikiwa kuwa mabingwa mara mbili wa kombe la Azam Sports Federation Cup, na kwa kiasi kikubwa pia hii ni furaha hata kwa mwekezaji Mohamed Dewji ambaye ameandika kupitia kwenye kurasa wake wa mtandao wa Twitter, mabingwa mara nne wa VPL na sasa mabingwa tena wa Azam Sports Federation Cup, alhamdulillah, nguvu moja. Kupitia kwenye ukurasa wake ameweza kuonyesha furaha hiyo kubwa. Hii mara baada pia Simba kuweza kuibuka na ushindi, lakini pia kuibuka na ubingwa huo na kulipiza kisasi cha kufungwa tarehe 3, na kwa kiasi kikubwa pia kuwapa gagasiko kuingia kwenye mchezo huo wakiwa na nyakati bora, unaweza ukasema kwa maana ya kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi, lakini pia wakiweza kuzifunga na kuzizima hizo ngebe za watani wao hao, kwa maana ya klabu ya Young Africans baada ya kufanikiwa kuweza kuibuka na ushindi huo, ikiwa ni kwa kiasi kikubwa pia imetengeneza mentality bora na nzuri kwa upande wao, kwa maana ikiwa kama moja kati ya mechi ambazo zimetazamwa na kupewa jicho la ziada zaidi. Ogopa sana mtu, na kwa kiasi kikubwa pia na inatengeneza uwezekano mkubwa wa kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Simba walifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 uliofungwa na Tadeo Lwanga, kiungo wakati kiungo chuma msomi ambaye kwa kiasi kikubwa pia alifanya moja kati ya assassination kubwa kwenye ubao na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hongera sana Simba, hongereni sana kwa kuibuka kwa mabingwa kwa kiasi kikubwa wa kombe la Azam. Simba mabingwa mara mbili mfululizo wa kombe la shirikisho la Azam, Lake Tanganyika Kigoma, akipigwa pale pambano hilo ambalo kwa kiasi kikubwa pia liliweza kuamuliwa na Tadeo Lwanga dakika ya 79 ya mchezo, likipigwa bonge moja la bao, bonge moja la goli, na hiyo pia ikitengeneza moja ya mwendelezo mkubwa. Kuna funzo ambalo pia lilipata kocha Didi Gomes da Rosa kwenye mechi ya Julai 3 dhidi ya Young Africans, kiunganisha na hali ya uwanja wa Lake Tanganyika. Basi silaha kubwa aliyokuja nayo ilikuwa ni kutumia mipira mirefu, high balls, Boko na Mugalu dhidi ya Job na Mwamnyeto. Pascal Seji Wawa ana uwezo wa kupiga pasi ndefu ikaenda kwa Mugalu na Mugalu akaitunza na akaipiga pasi pembeni, alafu Miquissone akaokota mpira wa pili kwa maana second balls. Kocha Nabi alienda na mfumo ule ule wa 4-2-3-1 kwenye machaguzi. Aliamua kuanza na Nchimbi na sio Kaseke, ikiwa na lengo la kuweza kuwabana mabeki wa pembeni wa Simba wasio na madhara, Kisinda na Shabalala, Dutam na Kapombe. Boko dhidi ya Mukoko. Kuanzia kwenye mechi Julai, Boko alikuwa na majukumu ya kumfanya Mukoko asicheze kwa uhuru, kwani Mukoko ndio silaha kubwa ya Nabi kuanzisha mashambulizi. Kama uliona mechi ya kwanza, Boko alipona kupata kadi nyekundu baada ya kumchezea vibaya Mukoko. Mukoko alijiandaa pia katika mchezo huo kuweza kukabiliana na Boko, na kazi ya Boko ni ile ile tu, kumfanya Mukoko asicheze kwa uhuru. Wakati Mukoko anaenda kucheza ule mpira, Boko akamtengenezea pressure, Mukoko akapata jazba, akampiga kiwiko, mwamuzi akaona Boko akaenda chini, Mukoko akala umeme, games over and Boko is a winner. Mechi iliishia hapo kwa ubora wa Simba kucheza nao ukiwa pungufu, anahitaji maombi. Kocha Nabi alirudi kipindi cha pili akiwa hajui afanye nini, hajui ashambulie au azuie. Yanga wakarudi nyuma wakakaribisha Simba. Kilichokuwa kinasubiriwa ni goli tu kutoka kwa Simba, ila ya mechi iliisha pale Mukoko alivyoupa kisogo uwanja. Pamoja na uwanja kuwa wa hali mbaya, lakini kuna wachezaji walinivutia zaidi upande wa Young Africans: Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Zawadi Mauya, Faisal Salim Toto, na kwa upande wa Simba pia Chris Kope, Mutshimba Mugalu, Rally Bwalya, Louis Miquissone pamoja na Tadeo Lwanga. Timu bora imeshinda, lakini kwa jicho la kawaida ni kwamba Yanga wameimarika na wanahitaji maingizo machache ili kuweza kuwa bora zaidi chini ya kocha Nabi. Tulimnyima sifa zake kocha Nabi na kumpa mzee Mpili baada ya kushinda Julai 3. Basi na leo unaweza ukazungumza kitu gani? Tusilaumu kocha, tulaumu nini, kitu gani sasa, kwa maana kwenye mchezo huu, kwa maana ukiangalia kila kazi ambayo alitakiwa kuweza kuifanya ameweza kuitimiza na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kwa upande wake. Lakini kuhusiana na mengine mengi, niseme shughuli ilikuwa pevu, shughuli ilikuwa nzito na kazi unaweza ukasema hiki ndio kizazi bora sana cha katika historia ya Simba. Wamefika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, wamebeba kombe la FA, wamebeba ngao ya jamii, wamefika fainali ya Mapinduzi, wamebeba ubingwa wa ligi. Well done Simba Sports Club. Unaweza ukazungumza kila kitu katika hali ya mwendelezo.
lakini mengine yote unaweza ukasema kuweka baadhi ya hoja kadhaa sawa. Simba ni bora kuliko Yanga katika kila idara. Faida kubwa walionayo Yanga ni spirit ya upambanaji na kiburi cha kutokubali kushindwa. Naona baadhi ya marafiki ambao wanalaumu mabeki wa Young Africans kwa nini hawakuanzisha mashambulizi. Unajiuliza kwa uwanja gani huu ambao kupa kiburi kuanzisha mashambulizi chini, tena mkiwa pungufu ya holding ambaye ndiye mhimili wa timu. Mbaya zaidi, Simba wana viberenge eneo la juu. Simba plani yao kubwa ya kushambulia wa kuziba pua wanamkaba kuanzia juu, halafu viungo wake wanakunyonga. Miquissone, Bwalya, Chama, Mugalu na Boko, wote hawa walikuwa juu na wote wanajua kulazimisha upoteze mipira kwa kuzuia njia. Hivi kwa plani hiyo Bakari anaanzaje mipira ya chini? Plani yake kwa Yanga leo ambayo pia iliweza kufanya wakacheza dakika 80 bila kuruhusu bao ni kwa plani hiyo hiyo ambayo kuondoka mpira ama kuondoa mpira kwa haraka zaidi. Ukitaka kuwapa tab Simba ni kuhakikisha mpira upo angani na kumbusha game zao na AS Vita na Al Ahly 2018 na Kaizer Chiefs. Ukiweka mpira chini na Simba hakikisha na wachezaji wenye ubora kama Chama na Luis Miquissone, washambuliaji wako ni tishio. Nondo, Job, Kibwana, Dium binafsi wamejitahidi sana kuondoa mipira eneo lao. Shida yetu ilikuwa ni kuweza kuangalia wanaondoa utulivu wa Pascal Seji wao Onyango, na kwa Simba ya Bakari Mwamnyeto acheze vile vile. Sasa unajiuliza Simba haipo sawa na Young Africans. Yanga kupambana na Simba bora kama hii kwa level ya kwangu, wamejitahidi sana kwa kiasi kikubwa kwa kile ambacho wameweza kukifanya, na hivyo unaweza kushuhudia kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi na kuwa katika nyakati hizo za kuzungumzwa kimpira hapa nyumbani nchini Tanzania na kwa nyakati hizi bora. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema, kwa maana katika shughuli ambayo imeweza kufanyika katika wakati ambao umeweza kuwa bora sana, pia katika nyakati ambazo pia zinaweza kuzungumzwa kwa hongera na pongezi kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho wameweza kukifanya. Lakini kile ambacho kimeweza pia kuchukua nafasi, niseme baadhi ya matukio yaliweza kufanyika ikiwemo penalti ambao walinyimwa Simba aliyochezewa Luis Miquissone, ilikuwa ni penalti halali. Kadi nyekundu ambayo ilitolewa kwenye mchezo ni kadi nyekundu halali iliyostahili kuweza kutolewa, kwa hiyo hakukuwa na shaka juu ya hicho. Lakini Simba wametoa taji la FA Azam Sports Federation Cup baada ya kuifunga Young Africans bao 1-0. Champions Kigoma ikawa ready. Tadeo Lwanga anapiga kichwa katika posti ya kwanza baada ya kumzidi maarifa Dium. Mipira iliyokufa ukisinzia kidogo tu ni rahisi kuweza kuadhibiwa. Ni mechi ambayo ilikuwa ya ushindani, nani wa nani, mipira ya juu, kasi, nguvu, kushindana mipira ya pili mingi, na nani ataweza kutumia nafasi. Ilikuwa ngumu sana kuweka mpira chini na kucheza. Kadi nyekundu ya Mkoko iliweka sehemu ngumu sana Young Africans kwa kipindi cha pili, ambako pia iliwalazimu kuzuia zaidi, hasa nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye takriban 9 ya 10 ya mpira ya juu alikuwa anashinda yeye, alikuwa imara sana hewani kwa kiasi kikubwa. Doa ni moja tu la rafu nyingine dhidi ya Miquissone kipindi cha kwanza, lakini mwamuzi pia alikuwa na pressure kubwa, unaweza ukaangalia lakini Shikalo alikuwa na wakati nzuri sana kwa maana kazini, lakini kocha Darosa pamoja na Nabi ni makocha ambao wataendelea kutupa mechi nzuri kadiri ya ligi zitakavyokuwa zinaendelea katika ligi yetu na mengine mbalimbali ambayo huenda yakaendelea kufanyika kwa kiasi kikubwa na kile ambacho kila kuchukua nafasi popote pale ambapo shughuli inaendelea kuchukua nafasi. Tukiangalia ligi kuu Tanzania Bara, hawa ni miongoni mwa makocha ambao wataendelea kutuofa kitu kizuri zaidi pale ambako tutapata nafasi ya kuendelea kushuhudia kazi yao kubwa waliweza kuchukua, wataendelea kuchukua na kuweza kuwa mabingwa kwa nyakati zingine zijazo, kwa maana timu zote hizi mbili.